Nyumba inaungua kama kitu gani?
Ah, sema kimbia nilikuwa.
Kulikuwa na masofa. Sofa utazikuta wapi Hasani, hata kama kuna nani kocha kawaida moto ule. Hapa tulipo wenyewe ule moto wakati unawaka ilikuwa nafikiri pale mwanadamu hawezi kufika. Sasa watu wamechelewa kufika, sasa wamefika mapema sana hapa hivi. Lakini ilikuwa namna jinsi. Ila muangalie huko juu vipande vya bati vile.
Huko nyuma.
Moto.
Tunaweza moto vipi?
Hiki ndio kitu.
Ah, magesi anafanya.
Matendo ya huruma. Kwa majina naitwa Manidi Asumani, ni mojawapo wa janga ambao tumeunguliwa na moto, nyumba yetu imeungua yote, hamna hata kitu kilichosalia. Kama na matendo ya huruma, kama binadamu wenzenu, tuombeni mtusaidie, hatuna chochote tulichobakiza ndani zaidi ya nguo tulizovaa, hatuna malazi wala makazi. Tuomba japo hata mkitupatia magodoro, godoro tu la kulalia na chumba, tutashukuru.
Wenzetu wote tuliounguliwa, tunaomba msaada wenu, matendo ya huruma. Tuko wapangaji saba na mama mwenye nyumba. Tunahitaji
Grayson Kibwana Shedafa ni mratibu wa matendo ya huruma. Kwa masikitiko makubwa kabisa nimepokea swala la kuunguliwa kwa nyumba kwa wapangaji saba na mama mwenye nyumba. Hivyo ninaomba watu wote wa matendo ya huruma na wale wengine ambao watoe sadaka ili tuwasaidie hawa watu waliounguliwa na nyumba yao hapo Majengo. Naomba wito mkubwa, kila anayeguswa, hawakujipanga leo kuunguliwa na nyumba ila imeungua, hawana chochote kwa sasa. Naomba tuwasaidie sadaka yoyote, sadaka yoyote utakaoona inafaa. Hawana nguo, hawana godoro, hawana kitanda, hawana redio, hawana chochote. Tuwasaidie waweze kupata na faraja kubwa. Tutawasikiliza nini wanaongea baadhi yao waliounguliwa na nyumba yao. Asante sana.